Kabla pia hatujaendelea sana, ningependa kutambua ofisi yetu ya watangazaji, kutambua ofisi yetu ya watangazaji kwa sababu hawajajitambulisha. Kuna mmoja pia ametoka kidogo, Madam Principal, lakini kwa dakika chache atakuwa amerudi hapa ili sherehe yetu iendelee kumalizika vyema. Kwa hivyo nitamkaribisha ndugu Matioli aweze kututambulisha kwa watangazaji ambao wako ndani ya nyumba.
Asifiwe. Asifiwe tena. Hamjambo. Hamjamboni. Mko poa? Nani hajafurahi? Kila mtu anionyeshe meno. Meno iko wapi? Toa tu meno, toa tu meno, toa meno. Vigelegele hapa. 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 Haya, vigelegele kwa ajili ya wageni. Imagine haisikiki kwa redio. Haisikiki. Unajua tuko live kwa redio? Haisikiki, pigeni vigelegele. Asanteni sana. Wenzangu, karibuni sana. Mimi kwa majina naitwa Matioli Osichiro, nikiwa mwendeshaji vipindi na pia msimamizi wetu Julia Sungu, lakini hajaweza kufika siku ya leo, lakini tumekuwa tukifanya mawasiliano pamoja naye na penye yako hata anasikiliza na amesema amefurahi sana. Upande wangu ningependa sana kushukuru wageni wetu kwa siku ya leo. Shukuru hata utawala na pamoja na wale wote ambao wamekubali mwitikio wa wanajamii kufika hapa siku ya leo. Asanteni sana. Hii kazi, jinsi ambavyo Bwana Assistant Chief alisema, utamu wa nyama ni mfupa na utamu wa redio ni shabiki. Nikisikia mtu anasema kwamba napiga kutoka mahali fulani, hata kuna wale analeta vigelegele, yakiwa Kosoki hapa hapa, kuna mtu anaitwa Wawa, kuna Bozi Bozi, Bozi Bozi, kuna mtu ameona Bozi Bozi. Hakika mashabiki mnapea redio uhai, na tunafurahia sana wakati ambapo tunashirikiana pamoja nanyi. Pale ambapo nafanya kazi pamoja na wenzangu kule kwenye studio, Ras Matesh ambaye ni mtayarishaji vipindi. Tuko na dada principal ambaye anajulikana kama Catherine Kombe, tumekuwa naye hapa lakini akaitwa kidogo na mmoja ya wageni wetu ili aweze kwenda kuzungumza kidogo, na natumai watakuja pamoja hapo kule sehemu za Nzoia sasa hivi. Huyo ndiye anayesimamia pale kutengeneza habari, news production. Vile vile pia tuko hapa na wenzangu watakuwa wanajitambulisha majina, lakini niweze kuwatambulisha tu pia hao kabla wajitambulishe, si ndio? Ama niwaambie kwanza wazungumze, si ndio? Usikie sauti yao. Watu wanapenda kusikiliza Jumamosi za redio wako wapi? Watu wa Jumamosi usiku sako wako wapi? Usiku sako.
Hi. Saseni. Usiku zako. Sawa, mi naitwa Noel Kachela. Mi nafanya kwa meza ya biashara. Hiyo ni saa 5 na saa 11. Alafu pia nasaidia dada principal kwa kufunga kazi. Alafu Saturday.
Mashabiki wetu, kwa sababu meko, ukitaka kupika chakula, meko lazima yawe matatu. Ile sasa tunaongelea ile old meko yenye tunatumia pale nyumbani, lazima yawe matatu. Huwezi pika na mawe mawili. Sasa hapa kwa redio ni wewe msikilizaji, mimi kama mtangazaji na director. Bila hao watu hatuwezi kupika chakula, sivyo? Haya, Noel Kachela ndio jina langu. Bye bye.
Bwana Yesu asifiwe. Nipungie tu mkono kama unani. Mimi kwa majina naitwa Sara Vugutsa. Nikiwa pale kwa studio nafanya kama reporter na pia na co-host Kizazi Extra, hiyo inaanza saa 7:30 hadi saa 10. Na nimefurahi sana siku ya leo kuwa hapa. Nimefurahia tu sana kuwaona kwa sababu wengi nawasikia lakini bado sijawaona. Lakini wengi wenu najua tumekutana nao si mara moja. Pia nikiwa hapa ningependa kutambua uwepo wa mamangu. Asimame tu awewe. Huyo ndio mamangu mzazi. Asanteni sana, karibuni.
Mimi nataka kumpiga kiboko. Nani anajua kamanda? Kamanda anakuwa na kiboko ingine kubwa sana, si ndio? Kuna mtu hapa anaitwa Dan Mukhwasi. Yule amesimama pale. Alileta kiboko yenye iko na miba. Kiboko kubwa sana bwana. Hiyo kiboko huwa naangalia hivi nasema, "Kamanda na producer, yaani mnapiga wanajamii hivi?" Sasa huyu ndio huwa anashika watu wa kupigwa. Leo tunataka tumpige. Si ndio? Hajasema hapa ni nyumbani. Asante sana, dada Sara, ambaye hutusaidia katika shughuli za kibiashara. Wakati ambapo uko na jambo lolote unataka kutangaza kupitia kwa Radio Jamii, unaweza muona popote pale kwenye utapatana naye. Na pia kuna kwa nambari yake ya simu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Radio Jamii, sauti ya jamii. Ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ametoa sisi sote. Kwanza mashabiki, asanteni sana sana kwa kushikilia Radio Jamii. Bwana Yesu asifiwe. Pili, ningependa kuwashukuru wale ambao wanahusika, wakubwa wa Radio Jamii, ambao pia wamefanya Radio Jamii ikafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Najua wengi hamnijui. Mnajua wale ambao wanaongea, si ndio? Media ni a big, sema a tree with branches. Msiponiona mjue bado mimi ni Radio Jamii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama najua Radio Jamii, mimi ni nashughulika na advertisement na marketing. Ikiwa na advertisement yoyote, iwe ya kanisa, iwe ni harambee, iwe ni matanga, unataka tukutangazie, kwa maana sisi matanga mhuzunike, matanga ni kitu ambacho kiko, na kifo kinapata kila mmoja, lakini hatukipendi, si ndio? Kwa hivyo ukiwa na biashara yoyote, hata nimesikia chief amekuwa hapa, na nataka naende nimchape kiboko, anasema lazima tisha anachapa, lakini serikali wanasema Radio Jamii iko hapa, lakini ukienda kuomba kazi hawakupi. Kuanzia leo nitaenda kumwambia ulisema, uliambia washabiki na tunataka tupatiwe advertisement. Mpromote kampuni ya Radio Jamii iendelee, na hiyo ndio iko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Violet Milimu. Nambari yangu ya simu Nambari yangu ya simu ni 0707 276, 0727625464. Mmepata nyi wote? Kwa Kiswahili, 07 07 276 276 254.
76 254 64. Nitawaandikia ama nimesema 0727625464. Hope mmenipata nyote. Nitawapatia. Alafu hapa ni nyumbani. Na nina wazazi wangu. Nina mzazi wangu, not wazazi wangu. I have my brother here and my dad. Dad, simama. Huyu ni baba yangu and my brother is here, Geoffrey. Aya, mbarikiwe. Radio Jamii tuko pamoja.
Hamjambo. Hey. Hey. Endelea pale. Sasa mnaangalia nyuma baada ya kuniangalia. Unajua siku moja kuna mtu alipoteza pesa. Na hiyo pesa ilipotea akiangalia. Unajiuliza alipoteza aje? Unajiuliza alipoteza aje pesa? Wewe umeangalia nyuma. Nichukue fursa hii kupisha ujumbe wetu kama shirika na kituo. Kwa wale ambao hawafahamu, Radio Jamii iko chini ya Wezesha Jamii CBO ambaye ndio mama yetu, na lengo kubwa la redio hii naona kwamba tumeanza kulitimiza, ilikuwa ni kuleta watu pamoja na kuandalia jukwaa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ametuwezesha kutekeleza hilo. La pili ilikuwa kuelimisha jamii. Tumejaribu kwa kiwango na niko na matumaini kwamba tutaenda na tutaendelea kupitia pia ushirikiano na mashirika mengine. Nashukuru sana shirika la Groots, nashukuru Madam Tausi, nashukuru Bwana Siku, nashukuru ofisi ya Health Likuyani wakiwa na Bwana Maino, Sub County Likuyani. Nashukuru wote ambao tunafanya vipindi pamoja nazo, na iwapo kuna yeyote hapa ambaye hajazungumza na anafanya vipindi pale kwenye Radio Jamii, tafadhali simama. Hata kama huwa unahubiri, kama kuna kipindi ambacho unafanya na uko hapa, tafadhali kuja.
Asifiwe. Haleluya. Basi huyu kwa majina ni Patrick Nziani. Yeye ako katika kipindi cha Kuza Mazingira. Huwa tunaelimishana, tunasemezana kuhusu mazingira ile inayokuhusu wewe tangia nyumbani mpaka penye uko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaelimisha wananchi wetu kuhusu jinsi tunavyostahili kutunza mazingira, na haswa tumeingia katika sehemu ya kuharibu miti yetu ya kienyeji, na ndio tunahimiza kwamba kila mmoja ajaribu kupanda miti ya kienyeji kurudisha ile hadhi ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Radio Jamii imetusaidia kuelimisha Wakenya, wananchi wetu watukufu, kuona ya kwamba tutunze mazingira kwa njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya machache, si mbarikiwe.
Awesome. Niendelee kutembea naye, si ndio?
Hamjamboni. Majina ni Apostle Isuza Moses. Kwa Radio Jamii nimewakilisha kipindi kinaitwa Mtazamo Thabiti, kuangalia imani yako katika ukamilifu wa nyuzi 360 katika ukuaji na kuiweka katika Mzunguko uliokamilika, matendo makubwa yatafanyika katika maisha yako. Utapona, utajua kuhubiri, utajua kuleta watu kwa Mungu, utabadilisha maisha ya watu wengi na utabadilisha dunia yako, nikitumia jina 360 World Changers.
Makofi kwake. Makofi tena. Tuko na mikakati tutafanya na Bwana Apostle, tutatengeneza kipindi kingine ambacho kuanzia mwaka kesho Januari kitakuwa kinazidi kukuelimisha mengi kuhusu Biblia na watu mashuhuri kutoka kwa Biblia. Mtazame Daudi kwa mfano, kutoka utotoni mwake hadi uzeeni, uangalie hadi uzao wake, uangalie upungufu wake na mahali ambapo aliweza kuhitimu. Simpige makofi. Kuna mama mmoja hapa nimemwona na amekataa kusimama kufunza kina mama. Mama Subira, karibu.
Asifiwe tena. Wanamakinika muko? Yaani hamtaki tu. Wamama huwa hamtaki tu. Wanamakinika. Yaani huwa hamfanyi kazi. Wanamakinika muko? Mimi kama mchapacho, mimi mwenyewe ni mpishi. Nafanya kazi kwa hoteli ya Sangalo Butchery and Hotel. Mimi niko na hoteli hapo, mimi mwenyewe ni mpishi, naweza pika, naweza serve, naweza osha vyombo. Bwana asifiwe. Wamama wako? Single mother muko? Wamama muko? Mimi kama mama single mother, mama mjane nawakilisha watoto. Bwana asifiwe. Wamama ambao mnafiwa alafu mnaolewa, habari muko nayo? Habari muko nayo? Huyo mzee atakupenda, atachukia watoto. Bwana asifiwe. Muache kuolewa, mlee watoto ambao Mungu aliwapea. Bwana asifiwe. Wanamakinika muko? Wazee, wacheni kunikodolea macho. Wazee, wacheni kuniona kijicho. Bwana asifiwe. Hatuolewi, tunalea watoto. Bwana asifiwe. Wamama, mmekuwa na tabia mbaya sana. Leo tuongee ukweli. Mnaolewa, mnasahau watoto ambao mliachiwa. Wazee wanawapenda, mnasahau watoto. Bwana asifiwe. Mimi ni mama wa watoto watano. Napenda Redio Jamii na napenda kujituma. Mkija kwangu najituma. Bwana asifiwe. Sijaolewa. Bwana wangu alikufa sasa hivi miaka 18. Naheshimu Mungu. Napenda kazi ya Mungu. Kama wewe ni mchungaji, kumbuka jinsi ulivyoitwa na Mungu. Tunapenda kazi ya Mungu, huduma. Bwana asifiwe. Tuambianane ukweli. Tuombe Mungu. Tuhubiri injili ya Yesu. Yesu alikuja kwa kina mama. Tunafanya kazi za Mungu. Vijana wangu nawapenda kina Mateo. Huwa nawaambia msitembee ovyo ovyo. Watu wengine hawapendi neno, wanapenda maneno. Wanapenda maneno, hawapendi neno. Viongozi mupo? Viongozi mupo? Habari muko nayo? Tunawangoja miaka 7 si mingi. Bwana asifiwe. Viongozi mupo? Tenda mema, nenda zako, Yesu anakuona. Hivi huko Yesu anaona. Bwana asifiwe. Fanya kazi, wacha uvivu. Wewe mzee, kama bibi yako hafanyi kazi, ukiona unaletewa mwenzako, jiulize una nini wewe. Ama siku ya leo nawaambia watu, ukiona kwa Redio Jamii uelimishwe. Bwana asifiwe. Ukiona unasema fulani amevaa vizuri, wacha kujipaka ng'ombe bwana, paka manukato, ukitembea wapendeza. Upo bali munayo. Ukipita hivi anasema, "Ah, kanukia vyema," eh? Redio Jamii ni redio yetu. Huwa tunafunzana mapishi, kutandika vitanda, kupasia wazee longi. Mbona vile mchungaji anapendeza? Mama ubarikiwe sana. Mchungaji unapendeza sana. Mama na wewe pia upendeze. Na msiwa, unajua nasemanga hivi, mabibi wa wachungaji wana midomo. Eh? Wao wanasema hivyo, mabibi wa wachungaji wana midomo na wana mali. Wale usafi. Alafu wanachukia Single mother muko? Single mother muko? Hebu simama juu. Tupige vigelegele.
Radio Jamii. Wanajamii mpo? Mnajua vitimbi vitimbile? Si mnaviona? Kwenye vitimbi? Leo zinakuja live. Asanteni sana. Ningependa kuchukua muda huu kumkaribisha pia mwenzangu, nimeona amewasili, ambaye tunashirikiana naye kutengeneza kipindi cha Kuza Mazingira. Alikuwa ameondoka kidogo, lakini wakati amerejea, ningependa kumkaribisha azungumze kidogo.
Unanisikia? Unanisikia? Tunataka tupatiane pongezi nzuri sana kwa Radio Jamii tukisema happy birthday, si ndio? Haya, twende. Okay, twende. Happy. Twende pamoja. Msiniangushe. Haya, happy birthday. Happy birthday. Haya, twende. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Radio Jamii. Shukuru kwa sababu ya Mungu kutupatia fursa na nafasi hii. Si kwa sababu tulikuwa wazuri sana ama wewe ulikuwa mzuri sana, ni kwa sababu ya neema yake Mungu ametupa fursa na nafasi hii kuja pamoja katika ushirika kupeana shukurani kwa kile ambacho ametupa kama kipawa cha redio katika eneo hili. So hata sisi tunatoka Likuyani, tunaweza sema hata Likuyani tuko na ye, tuko na ye, si ndio? Na tunamshukuru Mungu kwa hiyo. Si hata kwa sababu ya kwamba tulikuwa wazuri sana, ni kwa sababu Mungu aliona ni vema tupate kipawa cha redio. Na mimi naona tutapata hata yetu ya TV, ama si ndio? Si ndio? Si tuko na wanahabari watoto wetu wenye wamesoma? Na si tuko na wamama kama wakina Subira wenye wanaweza kupanga vipindi sawa sawa? Si tuko na kina Joel Matanda wenye wanaweza kuandika mambo sawa sawa? Kwa jina naitwa Ogaba Andrew, nafanya kipindi cha Kuza Mazingira nikiwa ni mwana mazingira pale kwenye Jamii Radio, na tumeendesha hicho kipindi kwa mwaka mmoja, na tunaomba ya kwamba sasa kipindi hicho kwa mwaka ujao kitoke katika studio kiende kwa mashabiki. Si itakuwa sawa ya kwamba radio itoke kwa studio iende kwa wananchi? Hiyo ndio ombi letu ya kwamba tunapovuka huo mwaka radio iwache kukaa studio, twende kwa mahali penye watu wako. Tutasaidiana tu radio kuja nyumbani. Wakati mchungaji ataamuka na aseme hilo jambo, sisi tutamuunga mkono. Na najua kwamba hata waheshimiwa watatusaidia. Maana sometimes ukimuita mheshimiwa akuje kwa studio inakuwa vigumu. Lakini studio inaweza enda nyumbani. Studio can go to kwake. Na ikiwa watawezeshwa hivyo, studio sasa itakuwa yetu ya Likuyani, ya kwamba tukitaka kwenda kwa mheshimiwa CEO Joel, tunaenda nyumbani tunafanya kipindi. Nafikiri hata Jamii imefanya mzuri because Catherine yuko kule. Anytime anafanya kipindi na CEO. Mheshimiwa wetu mpendwa Innocent Mugabe, tuna waheshimiwa wengine na kijana wetu hapa Collins Chaps. Ameshikika, nilikuwa natazamia atakuwa amefika lakini atafika. Tunataka hii redio ilete mabadiliko katika maisha yetu, si kwa kusikia tu, lakini mabadiliko halisi kama yale mabadiliko ambayo mmeona pale. Si umeona wamama wameanza kutengeneza sabuni? Si umeona wamama wameanza kutengeneza makaa? Na zaidi ya hapo tutafanya zaidi na zaidi ya hapo. Kwa hayo tu machache, kama utaniruhusu, hapo nawashukuru sana. Tuseme tu happy birthday kwa pamoja. Happy birthday Radio Jamii. Happy birthday Radio Jamii. Happy birthday Radio
Ndio? Ni furaha sana. Viongozi wetu ni watu waungwana sana. Mara nyingi tunashirikiana nao kwa ukaribu. Wakati jambo linakuwa, wakituita, huwa tunaitikia mwito. Na wakati kuna jambo, maswali mnayokuwa nayo, tukiuliza, huwa wanajibu. Na njia moja ya kuonyesha jinsi viongozi wanatembea pamoja nasi, naona wameitikia mwito wenu. Ningependa kuambia wageni wetu kwamba hii ni hafla ambayo imeandaliwa na watu naona hapa, si redio imeandaa. Na upande wetu sisi tumefurahi sana. Tunafurahia ushirikiano wetu na wananchi, tunafurahia ushirikiano wetu na nyinyi na hata utawala. Najua kwamba muda unakimbia na singependa kuwachosha na mengi, lakini kuna tangazo moja ambalo nilikuwa nimepewa. Radio Jamii, kitu nilikuwa nimewatajia vitu viwili ambavyo imefanya. Si ndio? Imeunganisha watu, imeelimisha. Sasa hivi nani hajui mabadiliko ya tabia nchi? Nani hajui climate change? Kila mtu anajua, si ndio? Kwa mwaka mmoja tumekuwa tukigonga kwa vichwa za watu, si ndio? So, kitu kingine ambacho sisi kama shirika tunafanya ni kuwezesha wanajamii, kuwezesha wananchi. Hatuna mkoba mkubwa, lakini kitu ambacho Mungu alitubariki nacho ni maarifa. Na tunashukuru sana kwamba kupitia kwa ushirikiano tunaweza kufanya vitu ambavyo tunafanya kama hivi. Kuna kina mama hapa ambao wanatengeneza makaa inayotumia, haitoi moshi. Wakati ambapo kuna maonyesho yanaendelea pale nje, natumai kwamba umeweza kuyaona yale makaa jinsi yanavyokaa. So, wakati kabla uondoke hapa, uhakikishe umepitia pale, umeona yale makaa na uende ujaribu mwenyewe. Ukiyafurahia mwenyewe utarudi, sitakwambia urudi, si ndio? Yeyote ambaye ni mwalimu na ako hapa, ama mwalimu mkuu ama mwakilishi, tungependa walimu na shule zetu zikumbatie haya makaa. Tuache kukatakata miti ovyo ovyo. Kesho tutakosa miti. Kesho tutakuwa na ukame ambayo itatulemea. Si ni kweli? So, tunajitayarisha kwa ajili ya vizazi vya kesho. Kina mama hao ambao nimewataja ni wanachama ambao wametoka miongoni mwa hivi vikundi na wameweza kushirikiana na kikundi ambacho kinapatikana katika sehemu ya Kuza Mazingira, kikiwa chini ya Mama Millicent Chapuha, ambaye pia ni mke wa mwakilishi wake hapa. Tunashukuru sana kwa kujitolea kwenu kuweza kutoa mafunzo kwa kina mama, kwa sababu mara ya kwanza hawakuwa na haya makaa. Sasa hivi kuna makaa wanaweza onyesha wakati ambapo mko hapa. Jamani, tusaidie hawa kina mama, tuwainue. Tumesikia nimesema kwamba shule ziko hapa, si ndio? So wanajamii mko hapa, si mnahitaji haya makaa? Haya makaa kina mama hawezi tengeneza haraka yenye itawatosha nyinyi wote, lakini viongozi wakiwawezesha, watatengeneza makaa yenye tutauza hata Kenya yote mzima. Si haya ni maendeleo? Ningependa kuchukua fursa hii kurudisha program kwake Apostle Moses Isuza, lakini kuna ombi moja ambalo nilikuwa nalo kutoka kwa mgeni wetu mmoja, Bwana Joel Omalo, CEO, Lake Victoria North Water Works Development Agency. Ametuma mwakilishi wake hapa, na kuna shughuli sawia ambayo inaendelea kule, ndiye mwenzetu dada Prince wako kule. Sasa alikuwa ameomba nafasi akuje azungumze, na atakuwa anawezesha wanajamii, si ndio? Ametumwa kuwezesha wanajamii, si kweli? Tumpigie makofi. Tumkaribishe kwa makofi. Makofi huku kwanza. Tunaanza makofi, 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 makofi. Makofi ya kuwezesha iko wapi? Kina mama, kina mama mko wapi?
Hapa, lakini kwa sababu ya ambayo haingeweza kuepukika, ikawa hawezi kufika hapa. Sasa ameomba radhi, lakini yeye anasema atasimama na nyinyi, atasimama na redio yetu na jamii yote kwa jumla ya hapa. Pili, ameniambia kama kutakuwa na jambo lolote hapa ambalo nyinyi mngelipenda kumwambia mwenyewe akiwa hapa, jambo hilo nitamfikishia. Nikitoka hapa, ningelipenda kukuwa na wawakilishi wa hapa, niende na wao pale alipo pale, ili ile agizo ambayo alikuwa anataka kufanya atalitekeleza. Ni kwa sababu tu ya karamu ambayo imekuwa huko ndio imefanya aweze kukosa kufika hapa. Mimi sitasema mengi kwa sababu yeye ndiye alikuwa mgeni mheshimiwa kukuja, mimi nimekuja tu kumwakilisha. Yeye angelikuwa na sisi hapa. Anawapenda, anawaenzi sana. Asanteni sana.